Fundisho la uzima wa milele. Yesu siku moja alisema hivi, hakuna mtu yeyote aliye na upendo mkubwa kama huu. Akasemaje? Kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huwezi kuwa na upendo unaozidi hapo. Kuutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki zako. Leo hii mimi ukaniuliza, Pastor Joe, una watoto? Ndio. Unaweza ukautoa uhai wako kwa ajili ya mtoto wako? Nipe kama siku moja nikawaze. Yaani watoto wangu wasije tu wakajiaminisha ya kwamba yeah, my dad can die for me. No, I won't. Sasa mimi sitakufa kwa ajili yako kwa sababu hizo mbili. Kwanza utakosa baba, cha pili utaishi na hatia maishani mwako ya kwamba wewe ndio sababu ya mimi kufa. Fikiria mimi ni mchungaji na sina upendo wa kumfia mtoto wangu. Hakuna upendo katika mauti. Namba moja. Kitu cha kwanza ninachotaka kukieleza, akili zetu wa Kristo tufike mahali tugeuzwe kwamba elementi zote, mambo yote yahusuyo uzima wa Mungu usiyachanganye kwamba yanapatikana kutoka kwenye vitu vyenye mauti. Kufa hakuwezi kuelezea pendo. Si mnanisikia? Sisi wanasema nampenda, naweza kufa kwa ajili yake. Hapana, huo sio upendo. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa nini hiyo? Inaitwa nini? Ni suicide martyrdom. Martyrs wanaitwaje? Wafia imani. Yaani unaamini kitu fulani mpaka unakufa. Yaani ni ugaidi fulani wa kujiumiza wewe mwenyewe. Hakuna upendo unaohusishwa. Naombeni mnisikilize. Fundisho la uzima wa milele ndio hili sasa. Hakuna kitu kinachoitwa upendo kinachohusisha kufa. Nasema pastor, mbona Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu? Sikiliza. Yesu alikufa msalabani kwa sababu sisi ndio tulipaswa kufa. Na kilichofanya afe pale msalabani sio pendo, ni kulipa adhabu. Hati ya mashtaka ilimlazimu aende pale aifute, kwa sababu asingeweza kutupenda tukiwa watu wa kufa. Ilibidi atuondolee ile hati ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Atuondolee hati ya kufa ili tuweze kulipokea pendo lake. Naomba ulisikie vizuri sana hili. Kwa nini Mtume Paulo anawaambia Warumi ya kwamba mauti haiwezi kututenga na pendo la Mungu? Uzima huwa sasa hauwezi kututenga na pendo la Mungu. Wenye mamlaka hawezi kututenga na upendo wa Mungu. Kitu chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ule ulio katika Kristo Yesu. Kwa sababu pendo la Mungu lililo katika Kristo Yesu linatoa uzima. Sawa sawa. Kusema ukweli kabisa, maana halisi ya Mungu kutupenda ni kutupatia uzima. Bwana asifiwe. Hakuna kitu chochote cha maana ya eti unanipenda halafu huna msaada wowote wa kunitoa kwenye mauti. Pendo lililo ndani ya Kristo Yesu ni kwa sababu yeye ndio chimbuko la uzima, ndio maana ana uwezo wa kupenda. Haya, turudi mstari wa kwanza sasa uone. Uone kama hivi vitu havijitengenezi vizuri. Angalia, anasema hivi. Mstari Mstari wa kwanza. Namaliza sasa hivi. Jambo la kwanza tumeshaliona, twende la pili. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu. Swali, ukishasema tu hakuna hukumu ya adhabu, maana yake torati haipo tena. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa nini hakuna hukumu ya adhabu? Kwa nini hawezi kuhukumiwa adhabu? Anasema kwa sababu ile sheria ya kuwahukumu adhabu imefika mwisho, imeletwa sheria nyingine. Ile sheria ya kuwahukumia adhabu imetimilizwa. Kwa hiyo Yesu alikufa msalabani kutimiliza sheria ya adhabu. Alikufa msalabani kuilipa torati madai yake mbele za Mungu, ili aishi pasipo kuihusisha torati katika kutupatia upya wa uzima. Kwa maana nyingine, jambo la pili, huwezi ukauhusisha uzima na adhabu. Huwezi ukawapa watu uzima wanaostahili adhabu. Huwezi kuwapenda watu ambao huna mpango wa kuwapa uzima. Mimi nataka mnifuatilie muone ukiifanya, ukihubiri neema ya Mungu in a biblical context, unaihubirije? Huwezi kuwapenda watu ambao huna mpango wa kuwapa uzima wa milele. Kwa hiyo kama Mungu hana mpango wa kutupa uzima wa milele, pendo lake ni bure. Tunaachana nalo. Huwezi kuwapa watu uzima wa milele ambao unawahesabia kuwaadhibu. Utakuwa unajiadhibu wewe, kwa sababu uzima walionao wanauishi si kwa ajili yao, bali kwa nini? Kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunauishi huo uzima ndani yetu. Nitakwambia uzima ni kitu gani. Tunaishi kwa sababu sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo ndani yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo uzima tulionao haiwezekani tuhukumiwe tena adhabu kwa sheria ya isiyo na uzima. Twendeni taratibu, mtanielewa. Watu wengi wanasemaga tu hii Warumi sura ya 8 wanapita pita tu. Twende taratibu. Angalia, anasema kwa sababu sheria ya roho wa uzima, sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru, imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kumbe zinaendana. Kumbe kuna sheria ya roho anayetia uzima ambayo kazi yake ni kukuweka huru uachiliwe na sheria ya kuambiwa una dhambi kwa sababu umeivunja torati na kuambiwa utakufa kwa sababu umemtenda Mungu dhambi. Jamani, hebu twende taratibu. Ukimtenda Mungu dhambi, adhabu yake ni nini? Ni kufa, si ndio? Unamtendaje Mungu dhambi? Kwa kuivunja nini? Sheria. Sheria gani? Torati na ile nyingine ya kurithi, mambo ya kumiliki. Tunaenda vizuri? Haya, mimi nimeangalia, nimewekwa huru mbali na sheria hiyo. Hello? Hello? Sikiliza, mimi sijawekwa huru mbali na dhambi. Sijawekwa huru mbali na nini? Na mauti. Nimewekwa huru mbali na ile sheria ambayo dhambi na mauti zinatumia kunifata mimi. Naweza kabisa nikawa mtenda dhambi. Mungu ana uwezo wa kunisamehe. Lakini sheria iliyosema nimetenda dhambi haitaniachia. Haiwezi kuniacha mpaka itekelezwe. Na ndio maana ya Yesu kufa msalabani. Narudia tena haya maneno, naona mnielewi. Najua mnanielewa. Lakini acha niyarudie tu yastiki vizuri. Nilisema ya kwamba Mungu haogopi watu wakitenda dhambi, haogopi. Hataki watende dhambi, lakini kwa kutenda kwao dhambi haogopi.
Kwa nini haogopi? Ana uwezo wa kuwasamehe. Ndio maana ya neema. Ana uwezo wa kusema sihitaji mfanye kitu chochote kile, nimeifuta dhambi yenu, sitakumbuka makosa yenu tena. Ndio Isaya anasema heri mtu yule, ni Isaya au ni Zaburi? Heri mtu yule ambaye Bwana, ni Zaburi eh? Zaburi. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii nini? Makosa yake. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kusema sihitaji utekeleze torati. Kwa nini? Tekeleza usitekeleze, nimekufutia, sitakuhesabia tena hizo dhambi. Mmenielewa? Nikishatolewa hapa nikawekwa hapa, kitendo kile kile kilichotokeaga mpaka nikajijua mimi ni mwenye dhambi kinaanza kufanya kazi. Nikishawekwa kwenye roho wa uzima, niko huru. Kwa hiyo ule mchakato ulionifanyaga nikajua mimi ni mwenye dhambi, unaanza mchakato wa kunifanya mimi nijue mimi ni mwenye haki, kwa sababu nimehamishwa kwenye mazingira ya ule mchakato. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi siangalii sana. Hello? Siangalii sana nimeokolewa kutoka kwenye dhambi. Siangalii sana kama nimeokolewa kutoka mautini. Nimeokolewa kutoka kwenye sheria iliyokuwa inanifanya niwe mwenye dhambi. That is deep. Nimeokolewa kutoka kwenye ule mfumo unaonifanya niwe na mauti. Nimeingizwa kwenye mfumo unaonifanya niwe na uzima. Ninapomtazama Mungu namtazama kama baba yangu. Kwa nini? Kwa nini? Angalia. Watoto wangu hawawezi kuwa wa kwako kwa jinsi ya mwili. Hawawezi. Huwezi ukaibadilisha hiyo kitu ikajirudia kwamba Gabriela akawa wa kwako. Yaani hiyo tunaitaka kwenye mambo ya kemia irreversible action. Sawa sawa? Irreversible reaction. Huwezi tena kumfanya Joelison Junior akawa ni mtoto wa nani? Huyu ndio wa kwangu, yuko hapo. Hawa ni watoto wa jinsi ya mwili. Huwezi kumfanya Grace hata kama hayuko hapa akawa ni mtoto wa kakaangu, haiwezekani. Twende kwa namna ya roho. Watoto wa Adamu wa kwanza waliotengenezwa kwa sheria ya mema na mabaya, huwezi ukawabadilisha wakawa tofauti. Ni wale wale. Ni wale wale. Wale wale. Nisikilizeni nakuelekea. Watoto wa mrithi wa umiliki hawabadilishwagi, wanabakigi wale wale. Wanasema kwa hiyo mchungaji, unachosema kazi ya wahubiri, kazi ya msalaba, kazi ya nini, kwa hiyo ni bure. Na kuhakikishia ni bure. Kama on this condition, yule mtoto wa Adamu yule wa kwanza anayekaa ndani yetu, yule anayehusiana na Mungu kama aliyempa kumiliki vitu, asipokufa, yule mrithi wa kufanyika hatokuja ndani ya yule mtu. Umenisikia ninachokisema? Umenisikiliza ninachokisema? Yaani mpaka yale mawazo yako ya kuhusiana na Mungu kwamba ni Mungu akukupatia 1 2 3 4 5 yafe.
Yasipokufa haitakuja ile roho njema ya kwamba unapaswa uwe ufanane na Mungu kama mtoto wake, haitakuja. Kwa maana anayekaa ndani yako ni wakufa. Mungu abadiliki. Mungu ameshamwambia ukila matunda ya kujua mema na mabaya utakufa hakika. Na matunda yaliyokuwepo ni ya aina mbili ambayo hakuzuiliwa kula. Ya aina mbili, alizuiliwa hili na hili hakuzuiliwa. Kuna tunda la mti wa uzima hakuzuiliwa kulila. Sasa tunda la mti wa uzima haliwezi kukaa sambamba ndani ya kitu kimoja na tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na ndio maana alipokula tunda, these are great mysteries that you have to understand. Haya mambo yote ni siri zinazokuhusu wewe. Sio kwamba eti kulikuwa tena bustani kweli mahali si hivi na hivi eti Adamu akala kweli. Hapana. Lile dongo lililoumbwa pale ndio lililokuwa limepuliziwa ile pumzi ya uhai. Humo ndani ndio akawekwa yule mtu. Yule mtu aliyewekwa ndani ya lile udongo, aidha aishi yule anayeishi kwa sheria ya ujuzi wa mema na mabaya, au huyo afe aingie wa sheria ya uzima. Mawili. Ukiendelea na kuendekeza kumwachia yule wa sheria ya ujuzi wa mema na mabaya, mwendelezo wake ni torati, akaendelea kuishi ndani yako, utakufa hakika. Neno la Mungu likishatamkwa ni la milele, halitanguki, halibadilikagi. Angalia, ili afe, Yesu Kristo akachukua namna ya yule mtu, sawa sawa, ili afe, ili aipasue hiyo hali, watu wavuke, wamwache yule mtu wa kufa, waondokane na ile pumzi, sawa sawa, ile ambayo imewekewa limitation ya ujuzi wa mema na mabaya, mrithi wa kumiliki, waondoke pale, ile waingie katika hali ya neno lililotamkwa la uzima, ndio likae ndani yao. Kwa hiyo msalabani kilichofanyika, lile pazia au huu mwili ulipolaruliwa pale, ile roho ikatoka, sawa sawa, ikatoka ule uhai wa mtu yule ule uhai wa mtu, ile asili ya mtu inayoendeshwa na sheria ya dhambi na mauti iliishia pale. Ikaja asili ya mtu mpya ambaye anatambulika kama mtoto wa Mungu, inaendeshwa kwa nini? Roho ya uzima ambayo haina sheria ya kufa. Mungu hajatamka kufa kwa Yesu, ametamka kuishi uzima wa milele ndani yake. Katika Adamu Mungu alitamka kufa. Katika Kristo Yesu Mungu hajatamka mauti iwemo ndani ya mwanaye. Sasa unamuuaje huyu ambaye yumo ndani? Yule wa urithi unamuuaje? Jambo la tatu. Mungu alipomuumba mtu yule wa kwanza, alipopuliza pumzi ya uhai, Biblia inasemaje? Mtu akawa nafsi hai. Hiyo nafsi hai lazima iondolewe ya yule mtu, iingizwe nafsi hai nyingine ya neno. Yule aliyekufa aliuawa kwa fundisho. Naanza kunielewa sasa. Yule wa zamani aliuawa kwa fundisho, alipewa maarifa ya kujua mema na mabaya kifundisho, akauawa kwa doctrine. Ili aweze kupokea uzima wa Mungu lazima ahuishwe kwa doctrine. Did you hear what I said? Na ndio maana watu wataendelea kuingia kwenye makanisa na kuwa brainwashed, kuharibiwa akili. Waliingiaga makanisani angalau wana akili nzuri, lakini leo hii mtu aliyekaa kanisani baada ya miaka 10 ukimfuata kumwangalia unajiuliza, hivi huku kanisani huwa mnalogwa?
Hawezi kufikiria, hawezi kuwaza, kila kitu chake ni woga woga tu, akijinga, hajiamini, huwezi kumwamini kwa chochote, hana adabu, sio mvumilivu. Na wachekaga watu, mimi nawaambiaga hivi, wewe unataka kuongea na mimi dili ya ukweli, nakwambia tuendeshe kilomita 50 kwa baiskeli, unaanza kulialia hapa, unatoa mlio kama wa alarm. Si utawaamsha waliolala? Mimi sina mpango na wewe, pita hivi, kwenda zako. Kama huwezi kuvumilia kilomita 50 au huwezi kuvumilia muda wa masaa mawili wa kufanya mazoezi ya mwili wako kwa faida zako, unataka kuja kustrike what deal with me? Tangu nakuja najua huyu mtu anataka kutengeneza deal na mimi, nilishakwama ili deal. Tangu nakuona unakuja. Kwa nini? Kwa sababu huna adabu wewe mwenyewe, huna adabu ya kujisimamia. Utaitoa wapi wakati akili yako, nafsi iliyo hai ndani yako inatokana na mtu aliyeharibiwa kwa doctrine? Come on now. Sasa mnaanza kunielewa nilikuwa naelekea wapi. Sikiliza, mwisho wa siku kinachomharibu mtu ni fundisho. Adam aliharibiwa kwa fundisho la mke wake, akaliacha fundisho la Mungu. Kwa nini? Mungu anasema hivi, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukaacha kutii niliyokuagiza. Aliagizwa nini kama sio fundisho? Aliagizwa nini kama hakuwa na uhusiano na Mungu? Walikuwa wanaongea wanaelewana. Sasa amekuwa na wazo mbadala, amekuwa na shuku mbaya kwa Mungu. Fundisho ni fundisho. Akaambiwa ardhi imelaaniwa. Kwa nini? Umesikiliza sauti ya mke wako. Kwani kulikuwa na shida gani kwa mke? Mke hakuwa na shida. Adamu alichokikosea, aligeuza mfumo wa mafundisho, akaanza kuchukua mafundisho ya mke anaharibu ya Mungu. Hello? Hello? Kumbe aliposa anachukua mafundisho ya yale Mungu anamwambia, anampa mke wake. Yeye akaachana na mafundisho ya Mungu, akayaharibu kwa mafundisho ya mke wake, bila kuzingatia ya mke wake yalikuwa yanatoka wapi. Angalia sasa leo makanisani. Angalia makanisani, msinielewe vibaya. Tumeacha fundisho la uzima wa milele, tunasikiliza mafundisho ya nyota bila kujali mafundisho ya nyota yameenda wapi. Tunaenda katika kosa lile lile la Adamu. Nasema mchungaji, unaumba haya mafundisho unayatengeneza. Hapana, fundisho la uzima wa milele ndio fundisho mama, nilisema hivyo. Ndio maana nimeongelea habari za mrithi wa umiliki na mrithi wa kufanyika. Sikiliza haya maneno, anasema hivi. Anasema ule mstari wa 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, hata kuweza kujihami tu kumkatalia shetani anapokujaribu ilikuwa haiwezekani kwa sheria. Wa kwanza kabisa aliyeshindwa ni Eva. Akamfundisha na mume wake kushindwa kujihami na mafundisho ya shetani. Yasiyowezekana kwa torati, kwa sheria, kwa sheria ya mmiliki, sheria ya mrithi wa mmiliki. Yasiyowezekana kwa sheria, yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya nini? Sheria ilikuwa dhaifu kwa sababu ya nini? Ilitolewa kwa wale wenye mwili, lakini sheria ya urithi wa kufanyika imetolewa sio katika mwili, imetolewa katika roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu, ili tutengenezee nia ya uzima. Kuna nia ya mauti na nia ya uzima zinatengenezwa. Ile nia ya mauti inatengenezwa kwa kudhani unamfuata Mungu unapofuata sheria za kumiliki mambo ya mwilini. Lakini sheria ya uzima wa roho ulio katika Kristo Yesu inatengenezwa kwa sheria ya kurithi mambo yanayokufanya uwe kama Mungu kwa sheria hiyo. Anasema hivi, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi, angalia kilichofanyika. Aliihukumu dhambi katika mwili. Yaani maisha yote watu tumeishi tukihukumiwa kwa sababu ya dhambi.
Hapa Kristo Yesu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndani ya mwanawe Kristo Yesu anaihukumu ile dhambi inayotengenezeaga hukumu. Jamani, sasa dhambi imehukumiwa, halafu wewe unahukumiwa. Kitu gani kinachokuhukumu? Ile inayokuhukumu imehukumiwa. Twende taratibu, twende taratibu. Na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili. Hapa ndipo watu wengine wanaofundisha sheria na Torati wanasemaga, unaona maagizo ya Torati yanapaswa yatimizwe. Hapana, maagizo ya Torati yalikuwa yanapaswa kutimizwa nje. Haya maagizo ya Torati yanatimizwa ndani yetu. Maana yake maagizo ya Torati yanakuwa ni sehemu ndogo sana ya wewe unavyofikiria. Sawa? Yaani katika mambo makubwa unayoyafikiria juu ya Mungu, ongezea na kitu kidogo kinachoitwa maagizo ya Torati. Yana yenyewe yanahusishwa. Maana yanatimizwa ndani yako, sio nje yako. Yatimizwe ndani yetu maagizo ya Torati. Yanatimizwaje? Yanatimizwa kwa sababu yule aliyeamuru anakaa ndani yetu. Hayawezi tena kuwa shida kwetu, kwa sababu sisi hatuko tena kwenye ule ulimwengu wa mwili ambao umepewa hayo maagizo, ila tuko kwenye ulimwengu wa roho wa uzima ambaye ndio kayatoa. Kwa maana wale waufuatao mwili ambao unataka kurithi mambo ya kumiliki, angalia, huyafikiri mambo ya mwili. Unaona Mungu alipompuliza mwanadamu pumzi ya uhai, mtu akawa nini? Nafsi iliyo hai, ndio akaanza kufikiri pale. Yeye kama yeye, ndio maana akaja akadanganywa. Haya, sikiliza, wale wanaofuata huyo mtu huyafikiri mambo ya huyo mtu, huyafikiri mambo ya mwili. Kwa hiyo tunakuja pazuri sasa. Unafikiri mambo ya mwilini kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umetengenezwa hivyo. Na shida iko hapa. Shida haiko wewe kwamba umetenda dhambi. Shida iko kwamba umetengenezwaje. Huwezi kuniambia mimi niache kutenda dhambi na nimetengenezwa kwa namna ya dhambi. Eh? Naachaje? Yaani waya wangu ulionisuka huku kichwani ni wa mtenda dhambi. Ninapotenda dhambi nafanya yaliyo ya nyumbani kwetu, ya asili yetu. Kunizuia unataka ni malfunction nilipuke. Yaani uzao wa Adam na Eva unataka kuuzuia wasiwe wazinzi, wasiue, wasifanye nini? Are you kidding me? Are you serious, like serious? Shida sio kuwazuia watu msifanye hivi. Shida ni kuwabadilishia mfumo wa mafundisho, doctrine. Waache kujifunza yale yanayopokelewa na mfumo wa baba yao na mama yao Eva, wajifunze kingine ndani yao, ambayo ni yapi? Fundisho la uzima wa milele. Watoke kwenye fundisho la ujuzi wa mema na mabaya. Watoke kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wahamie kula mti wa uzima. Kwa nini anasema hivyo? Kwamba ni afadhali mtu ambaye anaishi hata kama ukimwambia wewe umekosea hapa, umekosea, lakini hajafa, yuko hai, si ndio? Yaani maana yake the most important thing is to focus about is to focus on life. Hii kurukaruka, oh, unajua umemkosea Mungu hivi, umemkosea Mungu hivi. Haya, nimemkosea Mungu. Je, itanifanya niishi au nife? Itakufanya ufe. Tena. Kwa hiyo kitu gani kinachomfanya Mungu aache kukupa uzima? Ni unapoukataa uzima wenyewe. Na uzima wenyewe anaitwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo si Yesu Kristo utamkubalije? Unamkubali kwa yale aliyokuwa anayafundisha, fundisho lake.
Fundisho lake hatulitaki makanisani, tunataka vitu vingine. Na ndio maana hatuna uzima kwenye nia zetu. Sikiliza, kwenye ile nafsi iliyo hai ndani yetu makanisani, inachotafuta ni vurugu, inachotafuta ni kuoneana, inachotafuta ni kuumizana, inachotafuta ni kila aina ya ubaya ambao ni wa nafsi ya watoto wa Adam na Eva, ndio tunaoudhihirisha makanisani, lakini kwa kujificha kwenye neno kwamba Mungu yuko katikati yetu, lakini hali halisi hatufundishani uzima. Kwa nini? Tumelikataa fundisho la uzima wa milele. Angalia anachosema hapa ninapomaliza. Anasema hivi mstari wa 5, kwa maana wale waufuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa, angalia anachosema, angalia, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Sawa? Kwa hiyo mtu yeyote anayeishi, ukikuta watu hawataki fundisho la uzima wa milele, product au matokeo ya vitu vyao wanavyovifanyaga, angalia, ni mauti. Hata kama vile ni vizuri kiasi gani, hata kama wao waaminifu kutoa fungu la 10, kuna siku hilo fungu la 10 litawaingiza kwenye mauti. Kwa nini? Hawatoi kwa moyo mkunjufu. Anasema hapa, namalizia, halafu nitakufafanulia hayo yaelewa. Anasema hivi, bali nia ya roho ni nini? Ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili, anasema kwa kuwa ile nia ya mwili. Wangapi mnajua adui wa Mungu ni nani? Wengi huwa tunafikiria shetani ndio adui wa Mungu, si ndio? Sikiliza, adui wa Mungu huyu hapa. Shetani huwa anakuja anamweka adui wa Mungu ndani ya mtu. Ni nani huyo? Angalia, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Anachoweza kufanya Mungu ni kuwapa sheria, Torati, ambayo anajua hawatatii, maana hawa ni watoto wa mwilini. Lakini anasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Nisikilizeni ninapomalizia. Twende taratibu juu ya swala la urithi. Mrithi wa kufanyika. Mungu hawezi kukupenda kama, nilisemaje? Kama hawezi kukupenda kama amefanya nini nilisema mwanzoni? Kama lengo la kukupenda sio kukupa uzima. Na Mungu hawezi kukupa uzima kama ana mpango wa kukuadhibu. Maana unazipishanishaje hivi vitu? Unampaje mtu uzima halafu unataka umwadhibu? Unaona makosa ya kumwadhibu lakini unampa uzima. Unasikia inavyopishana? Watu tufike mahali tukielewe neema ya Mungu ilivyo. Angalia, unampa mtu uzima halafu unataka kumwadhibu. Inaingia? Haya. Yaani unataka kumtunuku uzima wa milele lakini lengo lake ni kwamba umwadhibu. In the process mnavyoendaenda huku mbele ya safari unataka umchape fimbo. Na ndio maana watu wengi wanasemaga hivi, unasikia mahubiri ya Torati sasa wanasema, Baba, uko wapi Mungu wa Elia? Mungu wa Musa, pasua bahari ya Shamu leo, watu wakakujue kwamba upo. Yaani watu wamejaa huku ndani nia za mwili, wanataka bahari ya Shamu ipasuliwe. Sio ipasuliwe kwake, ipasuliwe kwa wengine. Kapasue Baba, kapasue, ukajidhihirishe Mungu wa Elia. Pamoja na kwamba Yesu alishakuja, lakini akili zao hazimtaki Yesu, wanataka Mungu wa Elia. Kwa nini? Kwa sababu wana nia ovu ndani yao ya kuwaua watu. Wanataka Mungu wa Elia ili na wao wa experience nimewaua.
Mungu wangu amewafanyizia, amewakomesha. Nia ya mauti, sio nia ya uzima. Ndio maana wanamuona leo kama Mungu amenyamaza kimya. Hajanyamaza kimya, ni kwamba he is dancing a different music than your deadly works. Yaani Mungu anacheza muziki mwingine kabisa wa kuwapa watu uzima, ila wewe umejifunga na nia ya kuua, ndio maana humuoni. Ukitaka kumuona, jivishe nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu ya watu wapate uzima. Utamuona kumbe Mungu yupo na anafanya kazi. Lakini kipindi kile sema Wamisri mnaowafuatia hamtawaona tena. Mpendwa, hao Wamisri wanaokufuata leo hutawaona. Mwe mnafikiria, unajiangalia, unasema jiulize tena, hivi mimi nafuatwa na Wamisri kweli? Wamang'ati hawajawahi kukufuata, Wasandawe hawajawahi kukufuata, Wandorobo hawajawahi kukufuata, wala hujawahi kufuatwa na vibaka, uje ufuatwe na Wamisri. Is it possible? Lakini mahubiri ya kuungaunga yale ya mauti mauti tu. Nia na nia, when we talk of nia, mind, we are talking about doctrine.